Majira ya saa 5 kiongozi huyo wa ODM aliwasili katika eneo hili la Majengo, ambapo alianza na kikao cha faragani na zaidi ya wabunge 10 waliokuwa wameandamana naye kabla ya kuwahutubia wajumbe wa chama hicho kutoka tawi la Vihiga. Hapa ujumbe wake ukiwa kwa wafuasi wa ODM kusalia imara chamani na kutoruhusu kushawishiwa na Jubilee, ujumbe uliokaririwa na gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya ambaye ndiye naibu mwenyekiti wa kitaifa wa ODM.
Atakuja hapa na hiyo pesa mabunda na kwenye magunia. Hiyo nini? Kuna wengine watakubali kwenda kupiga chini kwa shetani, ya magoti chini kwa shetani. Lakini nataka mwambia nyinyi ya kwamba mwambia nenda mbali wapi? Nenda mbali wapi? Mko tayari?
Mimi nataka tuungane pamoja tuone ya kwamba serikali ya Jubilee inaenda nyumbani.
Aidha, Raila na viongozi waliokuwa wameandamana naye walitumia fursa hiyo kupuuzilia mbali madai kwamba akiwa serikalini hakusaidia eneo la magharibi, huku akiahidi kufanya hata zaidi baada ya kutoa ushindi baada ya uchaguzi mkuu ujao.
Hata sisi Nyanza saa zingine tunalalamika, kwa nini anapenda nyinyi sana? Tunasikia kuna connection nyingine hapo, pengine ni damu mzito inatokea huku.
Na licha ya wenyeji kumshinikiza azungumzie swala la wabunge waasi wa ODM kama vile Ababu Namwamba, ambalo ndilo linalokisiwa kuwa sababu kuu ya ziara yake ya magharibi mwa nchi, kiongozi huyo wa ODM alijitenga na mada hiyo na kuachia sakafu viongozi wengine.
Hata wale ambao wamepoteshwa, wale ambao wamedanganywa na propaganda, wale ambao kwa sababu moja ama nyingine wamepotea njia, tunasema milango hatujafunga.
Wakati Musalia na Raila walikuwa pamoja, hiyo ilikuwa timu kali sana, lakini kwa sababu alisema yeye pia ajaribu kutembea na hakufika mbali, wacha arudi kwa timu ya nguvu ili tukitembea tufike mbali.
Kwa wakati mmoja, wafuasi wa chama cha ANC kinachoongozwa na Musalia Mudavadi katika eneo la Sabatia walijaribu kupasha ujumbe wao kwa Raila, lakini juhudi zao hazikufua dafu. Hapo kesho ataendelea na ziara yake katika kaunti ya Vihiga kabla ya kuelekea katika kaunti ya Busia ambako atakuwa kwa siku 2 kabla ya kukamilishia ziara yake katika kaunti ya Kakamega mnamo Ijumaa. Philip Murutu, Citizen Nipashe kutoka kaunti ya Vihiga.